Wamegugo yote ila haya hawajagugo. Hii ni In The Diary kwenye Power Mix. The Diary kwenye Power Mix.
Bana, shukran kwa ambayo unasikilizia show time hii Power Mix kubwa zaidi kwa hewa mpaka 10 kamili za jioni ya leo. The Diary hii hapa na mtu mzima Shareezy. Shareezy, inakuwaje?
Yo baby, yo baby, what's up?
Kama kawa.
Kama dawa mzee baba.
Long time, long time, long time.
Yeah, sure. Ndio. Mitikasi tu tunajua harakati nini maisha.
Ah, okay.
Yeah man. Ndio.
Wakati na posti cover yako ile kwa ajili ya interview, kuna watu wengi sana walikuja DM, wengine wakapiga simu na mambo kama hayo, kwamba hiyo mtu mzima anakuja natamani sana kumsikia, wengine wanajua wako nje na hapa na vitu kama hivyo.
Ndio. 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 Of course. Huh?
Hii inaonekana kwamba ni kipindi ni jinsi gani watu wamekumiss kukuona unarudi kwenye mchezo.
Of course, eh?
Nini ambacho kimekwamisha wewe kurudi kwenye mchezo?
Kwa kunikwamisha kiukweli siwezi kusema moja kwa moja kitu gani kimenikwamisha kwa sababu mimi kila mziki ni kila siku yani nafanya.
Okay.
Kama sija record basi nitapata neno hata moja zuri au yani hivyo nitafanya kitu chochote cha mziki, nitasikiliza au nitaimba, unajua yani naishi tu hivyo.
Okay. Ah, okay.
Ndio, isipokuwa labda kwa issue ya kurelease, kwa kusema ukweli, kwa sababu nyimbo ya mwisho mimi kurelease au labda kusikika nyimbo sauti yangu tuseme labda mwaka 2017 au 18, yeah, yani kama hivyo.
Okay. Sasa labda kupotea kwako mjini watu wanaona kama da bana Shareezy vipi sasa hii?
Yeah.
Yani kuwa nje na mji.
Kuwa nje na mji kwanza ni maamuzi la kwanza. Kitu chingine ni mambo ya kazi, si unajua.
Okay.
Alafu mimi naishi shamba lakini naishi na familia yangu. Niko na wife wangu ni na dogo.
Ah, okay.
Yeah.
So hicho ndo ambacho kinasababisha kwanza kuwa uko busy sana na harakati za mziki au ni reason tu nyingine hii?
Yeah. A reason nyingine ni kwamba unajua kwa mimi hapa mtoto wa kiume nini nini, so then na familia na mtoto nini wife.
Ah, okay.
Kwa hiyo lazima kuna vitu ambavyo vya msingi sana inabidi nifanye kwanza. Yep. Then baadaye kwa sababu muziki ni upo kila siku.
Ah, okay.
Yeah.
Na utaendelea kuwepo.
Na utaendelea kuwepo yani.
Turudi sasa tuanze kwenye ile diary yenyewe ile, tufungue vitabu.
Of course.
Turudi mwanzo kabisa wakati unaanza game. Unajua sasa hivi huenda kwa unasikiliza, lakini kuna madogo ambao wanakusikiliza yo hawamjui bana Shareezy game alianza nayo wapi, akaibeba akawa nayo mdundoni mpaka sasa hivi anapewa heshima kama hii.
Ndio. Ai bwana.
To start kabisa mwanzo, zile issues za Maisha Plus ulikopita kule, movement kama zile zilikuwaje? Niambie kwanza kwa nini ulianza kuingia kwenye game na ilikuwa kuwaje mpaka ukaichagua game ya rap ndo kazi yako, game ya rap ndo mziki wako?
Yep. Kwa kuanza kabisa unajua harakati hizi kwa sababu mimi faza wangu alikuwa anafanya harakati kama hizi za muziki.
Ah, okay.
Lakini yeye alikuwa rap. Yeah, lakini mimi mwanzo nilikuwa napenda sana mpira.
Ah, okay.
Nilikuwa nacheza sana mpira yani. Nikaja nikaumia miguu yote miwili. Mpira nikaachana nao. Sasa nikaona sasa hapa bora ni kwa sababu muziki napenda, washikaji nini, my brother, unajua. Sasa tuko pamoja yani zile harakati.
Ah, okay.
Kwa hiyo yani ikaenda hivyo hivyo nikawa mimi najichanganya unajua zile kitambo unaimba na ukuta ground nini makelele sana mtaani watu mtaa mzima unajua yani kuna msanii nyumba fulani.
Okay.
Unajua zile. Unaimba tu mtaani unaimba lakini hujai kwenda studio. Mimi nakumbuka zamani nimekwenda studio yalikuwepo Makuchali, kina mfano kina Master J au kina Babu nani Alan.
Zamani wao ndo wanafanya harakati Za mziki na washikaji nini, mabrother tunawaona kina Nigga J nani nani.
Za muziki. Ah, okay. Kabla ya profesa sasa.
Kabla kina profesa. Zamani ndo wanafanya vizuri. Mi napenda rap, napenda zile rap kama zile.
Ah, okay.
Sasa harakati hivyo hivyo, kila siku unakutana na watu, unajifunza.
Okay.
Inafika time mpaka mimi nikaanza studio. Studio ni kwa mimi sijawahi kumwona producer wanafanya vipi nini nini. Inafika kama hivyo, naenda studio, kutana na wasanii, afanya hivi fanya hivi, unajua eh? Unazidi kubadilika, unakuwa ndo mziki sasa. Kadri unavyotumia muda mwingi, miaka mingi kuwa kwenye game, ndo unazidi ku experience so.
Ah, okay.
Yeah.
Haina noma.
Yeah.
Nao sasa hivi umekuwa sasa kwenye mziki. Tena umeniambia hapo umekuwa baba kabisa.
Of course.
Niambie kipindi uko kwenye line pale tayari umesharudi umeshakaa. Kama utakumbuka pia utamention na mwaka ulikuwa mwaka gani. Zile harakati za kipindi hicho, kwa sababu kipindi cha nyuma mziki wetu wa Zanzibarini hapa kama ndo mziki ambao ulikuwa unaiongoza Tanzania, rap na mambo mengine kama hayo, na ni mziki ambao ulikuwa upo kwenye peak. So mpaka sasa hivi ukipita Nairobi na nini unakutana na mziki wetu unafanya poa sana.
Ndio.
Niambie kipindi hicho wakati upo kwenye peak, ulikuwa unaionaje game?
Kiukweli kwa kipindi kile ilikuwa raha sana sana, kwa sababu mimi na yani na sijui niseme vipi, napenda sana mziki, yani kiasi kwamba ninapokuwa studio pale naingiza vocal na naimba, yani najisikia starehe moja nzuri sana ambayo sipati sehemu yoyote, ni studio.
Ah, okay.
Yeah, kama hivyo. Sasa zamani tuko tunashindana sisi. Yeah.
Okay.
Tunashindana zamani. Watu wana kama rap ana rap nini, mtu ana rap kileo, mwingine hivi, mwingine hivi, wanashindana lines kali nini, swags, unajua zile. Kwa sababu vijana walikuwa wako wingi, kina Fankisi nani nani, kuna kipindi hapa yani ilikuwa game tumeishika, yani watu tumewahamasisha, unajua, yani watu wote wanakubali mziki. Sasa kipindi hiyo ndo ilikuwa hivyo. Ilikuwa watu wako wingi wanafanya kama unaona Shaka Zulu pia alikuwa amepotea, lakini akaitwa akatengenezwa pale akapiga ngoma na Sultan King, akapiga sijui na nani, kina Dorika nani huyo hapo, umeona sijui nani nani, yani hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Issue ya wewe kuingia Maisha Plus ilikuwa na urahisi kiasi gani, au labda ilikuwa na ugumu kiasi gani mpaka ukaingia na ukafanya poa?
Haikuwa rahisi, lakini nafikiri ni bahati tu wakati mwingine, alafu na ile mi mwenyewe yani kuwa Yeah, kwa sababu ile kitu nilikuwa naitaka.
Unapambana.
Haikuwa rahisi kwa sababu watu walikuwa wengi, watu 160, alafu tunatoka watu watatu, unajua eh? Sio kitu easy. Alafu unakwenda da unakutana na watu wengine. Mimi nilikuwa kuna mshikaji wangu hivi alinikatisha tamaa na mimi nikaamini mimi siwezi kupenya kweli.
Eh bana. Na unaweza kumention huyo?
Sasboy huyo mwanangu, lakini sasa hivi yuko Marekani huko.
Ah, okay.
Aliniambia ni wewe, wewe wiki mbili haufiki unatoka.
Eh bana.
Basi mwanangu niko zangu kule na namkumbuka, Sasboy aliniambia mimi nitatoka ujue. Alafu kwenda umekutana na watu nini wengine, si unajua watu sijui East Africa how many nations hivi, kasema ehe, sasa hapa patamu, unajua eh?
Okay.
Watu wana madiploma yao madegani, sasa itakuwaje?
Okay.
Yani kama hivyo, yani umakini tu, kwa sababu kama maswali ni ya kawaida lakini yanacheza na akili yako inakuwaje? Kama mtu anakuuliza eti goalkeeper anakabana na nani, sasa wewe inakuwaje kwa haraka haraka utamjibu vipi sasa? Anakwambia Sans Kilimo, hivi Sans Kilimo chakula gani? Ushaikula? Nasikia kitabu sana Sans Kilimo. Mshikaji aliulizwa namba yako ya sensa ngapi wewe?
Asa, mimi sija kuwepo, alikuwepo mama, ngoja tumpigie simu mama nimuulize namba yangu ya sesa ngapi.
Eba bana. Wakati unatoka kwenye, kwanza kabla hata hujatoka, wakati umo kwenye ile cycle ya Maisha Plus, ile duara lile mule ndani, maisha ulikuwa na hisia koje?
Yeah.
Yani zile moments za maisha zikoje?
Maisha kwa kuhisi yako vipi? Kwa sababu ni maisha kawaida.
Okay.
Ndio maana inaitwa Maisha Sasa kwenye ile plus ndo kuna vitu vya kuongezea.
Plus.
Mfano kama mimi leo na miguu miwili natembea, unajua na macho mawili ni. Endapo je kama nitapata ajali, mfano navunjika mguu, ndo mwisho wa kuishi au?
Yeah.
Au vipi bana? Mbona watu wapo wanaishi, kwa hiyo na mimi nitaishi. Yeah, ndo kwenye ile plus.
Okay.
Yeah, kama hivyo. Ni maisha kawaida, lakini lazima ujiongeze, ndo maisha ya kawaida.
Okay.
Lazima ujiongeze.
Sasa wakati unatoka kwenye Maisha Plus, kwa sababu ulivyokuwa kule ndani watu huko walikuwa wanamuona Shareezy ni mtu mwingine. Umetoka sasa umerudi uraiani. Niambie ule ustaa wa Maisha Plus ulikuja kuutumiaje uraiani? Nafasi yako ulivyokuwa unapewa vile vyeo ulivitumiaje uraiani?
Kitu cha kwanza ujue mimi nilivyokuwa Maisha Plus, mimi nilikuwa sijui kama watu wananiona.
Okay.
Sijui kama naonekana kwenye TV. Mule kwa kuna Burundi, sijui nani nani, ushafahamu watu kutoka sehemu mbalimbali. Mwisho wa siku sisi hapa tulitoka Zanzibar, wenzangu wote walitoka, nikabaki peke yangu. Sasa mimi sikujua kama ni star au ni vipi. We mtu unaishi tu. Alikuwepo Masai kwa nakwambia, anasema da, bora kwetu, bora shida ya nyumbani kwetu kuliko shida ya huku.
Bana.
Kila siku alikuwa anazimia, anafanya nini, atiwa madripu nini. Mwisho wa siku akaona hawezi. Kutokana nakaa sina njaa siku tatu. Watu wengine unajua walikuwa wanachukulia ile Maisha Plus mimi naonekana kwenye TV tu. Na kwetu sisi ilikuwa ni tofauti na akina Abdul. Wakina Abdul ilikuwa misosi ipo tu nini fresh. Lakini sasa sisi ilikuwa hakuna kula, hamna nini. Ufight inakuja benki inakupa mkopo 15,000, unapewa mkopo Jumapili. Mpaka Jumapili urudishe kijijini, utafanya issue gani? Urudishe 15,000 ya watu. Sasa ni hivyo.
Yeah, okay.
Inabidi ukiwa hauna pesa wewe ndo umekufa. Na ukishakufa inabidi utolewe kijijini, ndo watu wanatoka.
Yeah, okay.
Lakini sisi tunakomaa. Umeona bana? Yeah, ni maisha mazuri yananifungua. Kwa sababu mimi nilipata nafasi kubwa kiasi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kama mheshimiwa pia alikuwa anatizama, mheshimiwa rais, aliyekuwa waziri mkuu kipindi kile Pinda, Mizengo Pinda alikuwa akitizama. Muona alikuwa waziri wa maliasili na utalii alikuja kule kijijini. Alikuwa Nyarando. Nape na Nnauye tunapiga story nini nini kina Ridhiwani Kikwete nani nani, umeona? Yeah, yani hivyo.
Okay.
Lakini mimi sijui kama watu wanatizama au vipi vipi. Yeah. Na nilipata kura nyingi watu kutoka kwetu Zanzibar. Napigiwa kura mimi mpaka Belgium.
Okay.
Yeah, niko na Waburundi lakini Waburundi wananipigia kura.
Bana.
Yeah, jambo zuri. Na nilivyotoka nilipata ubalozi. Nilikuwa balozi wa mambo ya ukatili wa kijinsia.
Yeah.
Nakumbuka ndo kipindi kile tunaanza sisi harakati. Kabla ya sasa hivi, ujue sasa hivi wanaharakati wako wingi na watu wengi wameelewa mambo ya ukatili. Yeah. Ujue kipindi kile mimi napata ubalozi watu wengi walikuwa hawaelewi.
Yeah, okay.
Lakini tunashukuru tulipambana, tukafanya nyimbo, tukafanya nini, tukatoa vipeperushi. Hivyo hivyo watu 10, watu 10 na yeye mtu ana watu 10. Kila mfano wewe mmoja una watu 10 nyuma. Na mtu mmoja naye ana watu 10 nyuma. Kwa hiyo sote tunakuwa wana mabadiliko, tunabadilika.
Yeah, okay.
Yeah.
Niambie ulitumiaje mapato yako uliyotoa kwenye Maisha Plus? Unakumbuka ilikuwaje hizo moment?
Mapato yani kama mkwanja nini?
Yeah. Sasa kwenye mkwanja.
Mkwanja nilipata, lakini sio kama unajua, mwanzo mimi nilikuwa sija target mkwanja.
Ah, okay.
Of course, yeah. Nilikuwa sijajua mimi kama nitafika finali, isipokuwa mimi nilikuwa nataka kutengeneza jina Shareezy wa Maisha Plus. Yani hicho tu basi.
Ah, okay.
Yani na mimi Shareezy wa Maisha Plus. Ukisema Shareezy, Shareezy wa Maisha Plus, Shareezy baby, Shareezy sijui nini wherever. Unajua? Yani hicho ndo cha kwanza nilikuwa nataka kutengeneza, Shareezy wa Maisha Plus.
Ah, okay.
Yeah. Lakini baadaye kadri ninavyokwenda kijijini, unajua, na watu wale wengine wenzangu wananihofia ni Shareezy wewe ndo mshindi nini? Mimi naambia mimi sijui chochote. Unajua mimi nilikuwa naishi mtu wa kawaida sana.
Yo, yeah.
Mimi nilikuwa yani mtu wa kawaida kabisa. Yeah, that is my life. Yani hivyo kijijini mimi nilikuwa sina time.
Ah, okay. Haina noma. Hapa bado kama sijapata ile title kwa sababu ulisema kwamba hukuwa na shida na pesa wala ulikuwa na shida na jina.
Yep.
So sasa umetoka pale, najua ulipata mkwanja hata kidogo.
Yeah.
Na kama utakuwa na kumbukumbu pia ulikuwa na umri wa miaka mingapi pia unaweza ukamention hilo. Sasa niambie kwanza, hiyo pesa haikukuchanganya wewe kwenye matumizi kwa sababu ujana au ukafanya mambo mengine au kuna mtu ambaye uliosimama naye akamonitor ile pesa akakusaidia ukafanya vitu vya maendeleo, ile pita pitaje? Yani hapo ndipo ambapo tunataka kukaa.
Kwa sababu unajua sikupata mimi pesa nyingi labda kama aliyepata yule namba 1, namba 1.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa namba 4. Kwa hivyo ile pesa niloipata nilifanya tu mahitaji yangu tu kawaida nini. Na wanangu walionipa support, unajua nilikuwa na wanangu kina Berry.
Okay.
There before sijaenda Maisha Plus mpaka naenda nachukua fomu, mpaka naenda audition nini nini, mpaka siku napigiwa simu, bwana wewe Shareezy, ulishiriki Maisha Plus. Sasa mimi nilikuwa nishasahau kwa sababu ilipita kama miezi miwili hivi.
Okay.
Niko na washikaji zangu. So nakumbuka naondoka hapa mimi kwa sina pesa, lakini wanangu waliniungia nini.
Bana. Okay.
Tunaamini kwamba wewe unarudi na ushindi.
Okay.
Lakini hivyo, kwa hiyo ile pesa nilifanya tu mambo ya kawaida. Na kwa sababu ndo nilipewa jukumu kubwa kwamba mimi ni balozi, sio?
Yo, yeah.
Kwa hiyo ile pesa ikabidi nianze nayo hiyo hiyo, kutokana na mtu paka kuelewe zaidi. So unajua mtu paka umvute, lazima utumie kidogo.
Yeah.
Kuna nguvu fulani hivi.
Ah, okay.
Tumie. Alafu mtu mwingine anaweza akahisi ili jambo lina pesa. Kumbe swala la ubalozi ni swala la kujitolea tu.
Yo, yeah.
Unajua ule ni moyo wangu tu, nimeamua kweli nitolee. Sasa mimi nimepata elimu na mimi nitoe elimu kwa watu. Yep.
So familia tu nayo baada ya kutoka Maisha Plus ilikuwa inakuchukulia ni mtu aina gani? Yani ule ukubwa kule, labda ukuona kwenye ma TV na mambo kama hayo.
Yeah.
Umekuwa namba 4, namba kubwa kidogo kwa watu 100 na kadhaa.
Yeah.
Niambie familia ilikuwa inakuchukuliaje?
Familia mimi uzuri kwamba wanajua harakati zangu, mambo ya entertainment nini nini, yani shughuli zangu zile za muziki au kama TV kama radio. Unajua hata mimi sasa hivi kama home wakifungua radio afu wananisikia wanajua huyo ni harakati zake kitambo.
Yeah, okay.
Kwa hivyo yani walifurahi kwa sababu nimefanya kitu ambacho ni history kwangu na kwao pia.
Yeah, okay.
Yeah.
Haina noma. Ulifanya ngoma My Only ile na Amina. Nadhani utakuwa unaikumbuka vizuri sana. Moja kati ya ngoma kali sana, moja kati ya ngoma kubwa sana. Back in the days imewahi kutokea, imefanya vizuri sana.
Yeah.
Amina sasa hivi kama yupo Kenya hivi anafanya harakati kule.
Yeah. Ni mtangazaji.
Na ana jina kidogo.
Ana jina kubwa sana. Ukienda Nairobi yani tunavimba. Anatembelea Vogue.
Ah, okay. Haina noma. Sawa. Vipi zile connection nayo kwamba bana Asia labda ukutonya kwamba kuvute na Nairobi kule nayo kale maisha au labda Moment zikoje?
Kwa mawasiliano tuna chat nini, unajua afu yeye ni mtu mkubwa, star. Yeah man. Alafu wakati mimi nafanya na Amina, ilikuwa Amina alikuwa yuko, tuseme yuko chuo, anasomea mambo ya production. Ilikuwa ndo nyimbo yake ya pili kuimba, yani kuimba na mtu. Alifanya nyimbo na Octopizzo.
Okay.
Lakini nilianza kufanya naye mimi, ndo akafanya na Octopizzo. Kwa hivyo mawasiliano yapo, na kama nitapata ngoma kali yani kubwa au nitaenda Nairobi tunafanya.
Okay. Ah, okay.
Yeah, uzuri kwamba ndo hivyo yani kwamba tunajuana, unajua.
Okay.
Alafu sasa hivi ni mama. Tofauti kipindi kile kuwa ni young lady tu, sister du nini, si unajua?
Ah, okay.
Lakini sasa hivi ni mama, ana watoto kama watatu hivi. Ehe.
Ah, okay.
Yeah.
Haina noma.
Yeah.
Kabla turudi kwenye mziki, kwa sababu mziki pia utakuwa na mambo mengi sana. Let's talk about your family, na kama utamind kuongelea ina noma pia tunaweza tukaskip.
Yeah.
Sasa hivi umekuwa na familia na umekuwa mfanyakazi. Kwanza kabisa licha ya mambo mengine, kwa nini uliamua kuwa na familia?
Unajua swala la familia, mimi nahisi ikifika muda tu inabidi iwe hivyo.
Ah, okay.
Yeah. Kutokana na mimi hapa sikufichi, mimi sikuwa na ndoto ya kuoa.
Eh bana.
Si kwa team birthday tu, yani kila siku birthday, yani Januari mpaka Disemba, si unajua? Wazee wa birthday, wazee wa kuinjika. Sasa yani kuwa sina ndoto ya kuoa, yani kwamba dai mimi nitakuja nitaoa mimi. Yani nitaanza vipi unajua? Na vijana wengi wanakuwa wanafikiria labda swala la gharama labda, unajua? Ehe. Lakini muda ulipofika tu mwenyewe nikaona da, sasa I have to be, unajua?
Yeah, okay.
Sasa naweza, nahitaji kuwa na family. Na mi napenda sana watoto. So watu wanasema mtu akiwa hivi anapenda watoto anakuwa hana kizazi.
Eh bana.
Mwana kichwa kinaniuma. Si unajua? Basi kapata mwanamke ambaye tunawezana, tabia zetu zinaendana. Ya, tumeishi tukaona hata ya sasa tuoane.
Tunaweza kuzungumzia life wewe na huyu ambaye ni mkeo kwa sasa before ya kuingia kwenye ndoa, maisha yalikuwaje?
Mwanzo maisha yalikuwa ni maisha ni kawaida, lakini so unajua kwa sisi watu wa kawaida.
Okay. If you don't mind, pia unaweza kuniambia mara ya kwanza, yani ile unaanza kumtokea ilikuwaje? Alidata na Shareezy au ilikuwa kuwaje?
Mara, unajua mimi uzuri kwamba yule tumeanza kujuana before. Yeah. Tangu yuko dogo dogo fulani hivi yani.
Eh bana.
Unajua? Sasa nimekuja kumuona tena kwa mara nyingine. Sasa ni mkubwa, amekuwa mkubwa nini? Bwana vipi vipi? Mwanzo tunaheshimiana tu like kama brother and sister nini. Lakini sasa baadaye zile chatting nini, sasa unajua?
Ah, okay.
Sasa mimi mwenyewe naona da itakuwaje mwanangu. Sasa yani mtoto mzuri nini, kwa nini siwe naye yani?
Eh bana.
Si unajua yeye mwenyewe kwa sababu moyo wake kama umeshanionyesha yani kwamba mimi niko open, come on bro. Unajua?
Cheka kweli.
Sasa ndio hivyo basi, nahisi kama Mungu pia alikuwa ametuandikia.
Ah, okay.
Yeah man. Kwa hivyo ikawa ni easy tu. Yeah, ingawa kwenye maisha hata mpendane vipi yani mtakwaruzana, ipo siku mtachukiana na mtarudi tena fresh.
Ah, okay.
Masudi Kipanya anasema achana na mambo ya muziki, kila mtu anaimba. Mimi mwenyewe kila siku kienda chooni napata ngoma mpya, sio? Sasa yale maneno yananiingia huku huku, nikaona hata kweli. Wife wangu mimi anapenda sana nikirap.
Ah, okay.
Anapenda sana muziki wangu. Anatamani kama leo Mungu amjalie apate pesa anisimamie. Unajua? Yeah.
Na watu wengi wanapenda, wako nini, lakini ndo Mungu bado hajawapa uwezo.
Okay.
Yeah. Lakini kwanza nilisimama kwanza muziki.
Okay.
Lakini sasa hivi tena kama kawa nipo na maisha yangu muziki. Yeah.
Haina noma. Nataka tuangalie ile moment sasa. Nitakupa mfano mmoja. Kuna mshikaji wangu wakati anataka kumuoa mkewe, aliambiwa kwanza mkewe hapo alikuwa ma girlfriend, alimwambia kwamba yo inabidi tuliza kwanza harakati za muziki ili ukija nyumbani ukubaliwe, wasije kukataa kwa sababu wewe unapiga muziki, DJ na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa kweli haijawahi kutokea hii kwamba atakwambia kwamba yo bana tulia kwanza na muziki ili ukija nyumbani ukubaliwe kwanza kwa sababu hivyo yani.
Kabla mimi sijamuoa wife wangu, mimi muziki ushanikosesha mtoto mzuri sana rafiki yangu.
Eh bana.
Leo yani da. Ndio hivyo tutafanya nini? Mtoto mkali nini ya rafiki yangu ananiambia, wewe Shareezy unaimba. Mimi mamangu anakujua, babangu anakujua. Yaani mimi kwetu wewe haukubaliwi maisha yako.
Okay.
Na hiyo ipo, lakini kwa sababu kwamba sisi wenyewe bado hatujajiaminisha, yani kwamba yes, naweza nikaoa na nafanya mziki. Unajua? Naweza nikaoa na nafanya mziki na maisha yanakwenda. Hata baba mkwe aumwe mimi nitamsaidia. Apelekwe India, Israeli, wapi. Na isimamia kila kitu kwa kazi ya mziki. Lakini kwa kwetu sisi bado kidogo, sio kwetu tu Zanzibar mfano, hata Dar, hata Morogoro, hata wapi, hata wapi. Ni swala gumu sana yani kwenda eti kama huyo mke wako mtarajiwa anaenda kukutambulisha yani kwao, alafu anasema mama au baba huyu anataka anioe. Baba anauliza, he, ana kazi gani huyo? Ah, huyo msanii huyo ana rap rap.
Unahisi hiyo imekosesha wangapi leo kupata wake, pengine kupata pia waume?
Nahisi ni watu wengi sana. Alafu pia inawakosesha, inakatisha tamaa, inafanya kila kitu. Kwa sababu ukiangalia yani da, kwa sisi vijana tuna matarajio makubwa, tuna ndoto, tuna matamanio mengi sana. Unajua? Hivyo yani.
Yeah, okay. Haina noma. Unahisi au licha ya kuhisi, tutoke kwenye kuhisi, wewe kama msanii ambaye umekaa kwenye game na umeona hayo, labda ulishaitaka kufanya harakati za kuja kubadilisha picha kwamba hiyo bana, haya msichukulie hivi, msichukulie hivi, msichukulie hivi?
One day itakuwa.
Okay.
Yeah. Mimi naamini hivyo itakuwa.
Okay.
Lakini tatizo hasa sijui liko wapi. Yeah.
Okay.
Tatizo hasa lile tatizo lenyewe sasa sijui liko wapi. Lakini tatizo ni pesa.
Okay.
Yeah, watu wana hali mbaya. Sisi wasanii wengi, sisi hali zetu ni mbaya. Sifikiri kama nikisema sisi maskini itakuwa neno zuri. Yeah, sisi wasanii asilimia kubwa.
Okay.
Yeah, that's why watu wengi wengine wanafanya mziki ili kwa sababu yale mateso yao madude gani waandike kwenye nyimbo. Yeah.
Haina noma. Tutoke kwenye issue za familia turudi kwenye mziki. Shareezy imekuwa kimya sana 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 zaidi ya sana mpaka watu
Yeah, kimya kikubwa kina mshindo huu.
Eh bana.
Yeah man.
Sasa tatizo nini ambayo inasababisha kuwa kimya kiasi hicho?
Ni kama nilivyokuambia, kwa mimi binafsi yangu kuna harakati fulani hivi nilikuwa naipitia.
Yeah, okay.
Yeah. Na ujue kitu chengine kwamba mimi napenda nifanye kitu kikubwa, umeona kama My Only. Yeah. Yani nyimbo iwe kama hivyo, mtu yote anasikiliza nini, nyimbo ile nyimbo una play popote. Ushaona bana? Napenda nifanye nyimbo kubwa.
Okay.
Nyimbo imetulia, mixing nini nini nini. Wakati mwingine sisi tuna fail hivyo.
Okay.
Production, ma producer wako busy. Unajua eh? Sio wenyewe hatuna kitu sometime nini.
Okay.
Producer anaona da hii nyimbo kali nishamfanyia huyo, sasa inakuwaje? Inabidi bwana mimi anipe pesa huyu.
Okay.
Kwa sababu atatoka au vipi vipi. Kumbe na wewe mwenyewe huna kitu isipokuwa una sauti, una line kali.
Yeah, true.
Yeah man.
Haina noma. Umesema kimya kina mshindo mkubwa sana.
Oh, ndio.
Hiyo ni lini?
Mimi tayari niko na ngoma mbili na nitakusikilizisha wewe, yani wewe utapata bahati ya kusikiliza, utatoa maono yako. Then itapokuwa fresh baadaye. Yeah. Yani watu wategemee vitu vizuri. Nimefanya ngoma na Baby J.
Eh bana.
Yeah, yani Baby J yuko vizuri. Tumefanya ngoma kubwa sana yani.
Okay.
Yani nafikiri yani baada ya hiyo ndo inafuata My Only.
Eh bana.
Yeah.
Haina noma. Sasa Shareezy, this time tunakaribia kwenda kwenye uchaguzi.
Ndio.
Wengine watu wanashtuka baada ya kuona nimeposti tu ile. Akasema kwamba bana Shareezy ana ngoma mpya.
Yeah, ndio.
Nikamwambia kwangu mimi yo sijui kwa sababu anakuja kwenye interview, bora tumsikilize.
Kiukweli nikwambie Dullah, vipi ujue? Mimi nilikuwa nimeplan kuachia nyimbo ilikuwa January, February.
Okay.
Yani around that. Lakini sasa imekuja kutokea sijui corona nini nini nini, unajua zile. Ya pia kama ikanipangulia kidogo ratiba yangu.
Okay.
Lakini niko na ngoma tayari. Ushafahamu? Yeah, na nategemea makubwa, nategemea kufanya video kubwa nini.
Yeah, okay.
Yani watu wategemee mambo ya mazuri tu. Yeah.
Sasa turudi kwenye game yetu hii ya Zanzibar. Kwenye ngoma yako mule unasema kwamba serikali na kwenye ile ngoma ambayo Nyumani amekushirikisha serikali na wasanii wawili Taarab pamoja na Ngoma Asili. Nyumani alikuja last Saturday hapa na tuliongea naye mengi sana.
Nisikia.
Yeah. Una hizi still kwamba the government is still bado iko na hao wasanii wawili Taarab pamoja na Ngoma Asili, na ndio sehemu ambayo wao wanatumia ama government inatumia yani kama wakiwa na shida wao ndio ambao wanawekwa kwenye mstari wa mbele. That's why pia Zenji Flavor kama haisikiki hivi muziki wetu hauonekani ukiwa watu wa wasanii wanafanya makubwa.
Kwa vijana sisi tunatumiwa sana. Yeah, na serikali kipindi hicho cha kati hapo. Tuseme kama mwaka jana, tuseme kama yani baada ya kuitoa ile ngoma.
Yeah.
Na hapo nyuma pia tulikuwa tunatumiwa, lakini tofauti na sasa tulivyokuja, yani tunakuja yani kama sisi tumeamua kuwa pamoja vijana au vipi bwana? Ehe, sasa tunatumiwa, lakini serikali na yani sijui kuna tatizo gani hapa katikati, either labda wanatuhofia vijana.
Okay.
Unajua zile? Au labda bado hatujawashawishi. Unajua, kwa sababu ukisikiliza mziki wa vijana na mziki wa asilia, kiukweli ni kuna utofauti kidogo.
Yeah.
Yeah. Ehe. Kwa hiyo yani yawezekana hiyo pia ni sababu pia.
Okay.
Lakini sasa sisi ndio wenye jukumu la kujiongeza. Sisi vijana. Hivyo na kama lipo tatizo kweli, basi serikali watutumie sisi vijana, kwa sababu ukiangalia kampeni nyingi vijana wanatumika sana.
So kwa kipindi hichi wewe kampeni ndo zinakuja hapo. Na umesema unaachia ngoma mpya. Moja kati ya swali ambalo nilikutana nalo pia ni hilo kwamba unaachia ngoma mpya just because kuna kampeni inakuja, au unaachia ngoma mpya kwa misingi ipi?
Siachii ngoma mpya kwamba kampeni inakuja, kwamba target yangu ni kampeni, yani ndo niteleze yani hapo. Naachia ngoma mpya kwa sababu muda umefika wa mimi kuachia ngoma.
Okay.
Yeah, nabidi mimi niachie nyimbo. Kuna watu wananisikiliza, kuna watu wanasubiri yani Shareezy kafanya nini? Unajua? Shareezy tunapenda mistari yake. Yeah. Yani hivyo yani. Na wale ni mashabiki wangu, siwezi kuangusha, sio? Yep, lazima niachie nyimbo.
Haina noma. Wanasema lazima waachie ngoma kipindi hichi.
Mungu akipenda.
Yeah, Allah akipenda. This time game kama imelala hivi ya nyumbani hapa. Tunaona wasanii Kama wanafanya harakati basi ni nyinyi nyinyi kwamba mtalala then mta come back, mtalala mta come back. Haizalishi wasanii wapya, hilo la kwanza, na ni tatizo ambalo tuko nalo kubwa sana. Then nyinyi wachache sana ambao wamekuwa wanafanya hizi harakati. Na kwenye ile ngoma pia kuna line fulani nyuma ulikuwa unasema kwamba ni wachache sana pia waliodili kuuza album ya kitu kama hicho. So unahisi tatizo liko wapi? Kwanza tuanze na sasa hivi wasanii wapya, kuzalisha wasanii wapya.
Wasanii wapya labda kuzalisha. Kwa sababu kwanza sisi tuliokuwepo tumefeli au niseme tumekwama. Kwa maana hiyo haiwezi kuja kitu kipya.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hata hao watakuja na wenyewe watanasa tu, watakwama.
Okay.
Ushaona bana, wapo watoto wengi. Mimi mwenyewe pia hapa na mpango wa kuchukua watoto wawili. Wasanii wawili. Mmoja nilisikia si kachukuliwa na nani, lakini nataka niwachukue wasanii wawili. Niwape support. Lakini sasa support ya kwangu mimi tofauti labda na watavyofikiri wao.
Okay.
Ushaona bana. Hivi leo nakwambia najiandaa kuja huku, amenifuata msanii. Kule huko kwa shamba, lakini anakaa Mkwajuni.